Ule wito ambao amekupeni ninyi kutekeleza majukumu ambayo Mwenyezi Mungu kakabidhi.
Ndiyo.
Lakini na sisi tunamshukuru Mungu kwamba tumeweza kufika kwenye kituo.
Ndiyo. Ndiyo.
Jambo la mnalolifanya ni kubwa na mwenye kulilipa ni Mwenyezi Mungu.
Amina.
Safari yetu hii tuliwahi kuja hapa katika kuangalia, tunakumbuka kwamba hapa kuna majukumu na tumezungumza na sister mara ya kwanza, tumerudi kwa kupata habari kwamba tunaweza tukatembelea kituo, na hii timu iliyokuja sisi tumsindikiza mmojawapo ambaye kidogo ndio msimamizi mkubwa.
Ndiyo. Mm.
Msafara wetu huu tunaye binti yetu Aziza Abdumalik, yeye anafanya shughuli zake Dar es Salaam, lakini hapa anapafahamu, anawasikia.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Kasema basi nirudi nyumbani angalau ni kidogo nilicho nacho nikasalimie wadogo zangu.
Amina.
Na alipofika hapa kaungana na timu yake ya wafanyakazi wenzie hao walioshika vyombo hao wametoka kwenye timu yake kule.
Mm. Ndiyo.
Mbele Mwenyezi Mungu azidi kuwatia moyo, shughuli iendelee na mnafanya kazi ya kwake. Kawachagua ninyi kufanya kazi hiyo, na sisi tunawaombea muendelee kufanya hivyo.
Mm.
Kwa sababu tuna ziara ndefu, nitamuomba muhusika sasa azungumze.
Ndiyo. Mm.
Lakini Mungu ameweza kunisaidia katika umri huu kuweza kufika kwa mara ya kwanza.
Mm. Mm.
Lakini kikubwa kwanza ni kushukuru wewe sister pamoja na timu yako jinsi ambavyo mnaratibu hili. Hili sio jambo la mimi kusema kwamba hata nikisema yani sijui niwape nini hakiwezi kufika, lakini ni kuwaombea kwa Mungu aendelee kuwabariki, kwa sababu mnachokifanya ni kitu kikubwa sana.
Mm. Mm.
Lakini pia ujio wangu
Mm.
mimi nimezaliwa huku kama ambavyo mzee wangu katambulisha, na nilikuwa ninawiwa kuja nyumbani kwa ajili ya kurudisha kwenye jamii yangu.
Mm. Ndiyo.
Na katika kufikiria watu wa kuwapatia kile ambacho nimejaliwa, nilikuwa nafikiria pia kituo hiki hapa, kwa sababu mimi napenda watoto jamani.
Karibu. Mm.
Sasa mzee alikuja kuniambia watoto ni wangapi, wanahitaji nini, na mimi nikasema basi hata kama sijakifikisha chote ambacho wanakihitaji, nilichokipata ndio hiki hiki nikipeleke kwa ajili yao na niwasalimie, niwaone, maybe Mwenyezi Mungu anaweza kajalia tena wakati mwingine nikaja tena na tena.
Mm. Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo naombeni mnipokee kama nilivyokuja, lakini sijawapendelea watoto wangu tu, nimewapendelea na nyinyi ambao mnawasimamia watoto.
Mm.
Kwa hiyo kuna mahitaji mengine pia ni kwa ajili yenu.
Asante. Aya, asante sana.
Lakini wazee wangu ambao kiukweli pengine malezi yao kama yangekuwa ya kukengeuka kidogo nisingeliwaza hata hili.
Ndiyo.
Kwa hiyo nawashukuru sana na naombea heri, Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Cha watoto yatima inaitwa Ntoma Orphanage.
Ndio. Ndio.
Ni mali ya KKKT au ELCT North Western Diocese, lakini kinahudumia huyo ni mwenye mali, lakini huduma ni kwa aina KKKT, hiyo ni ya kwa wote, kwa wote, kwa dini zote, kwa jamii nzima kwa ujumla.
Mm. Ndio. Wote. Mm. Ndio. Mm.
Kinatunza watoto yatima wale waliopoteza mama zao, hasa wakati wa kujifungua, cha watoto wachanga kabisa, wale wa kuzaliwa mpaka umri wa miaka 2. Hapo miaka 2 hatupendi kuzidi, mtoto anapaswa kurudi kwenye jamii alikotokea.
Mm. Kabisa.
Lengo ni watoto yatima ambao mama wamefariki, lakini baadaye ikaonekana kwamba watunzwe hata wale ambao wametelekezwa, wale wanaozaliwa na kuwekwa pahala, wengine wana hapo hapo alipojifungulia mama anaacha hapo hapo, au mwingine anaweka mbele ya duka, anaweka mbele, anaweka, anaacha kwenye gari, wengine wameachwa kwenye meli, wengine wanaachwa hata kliniki, government wameachwa sana, anajifungua anaweka kwenye kitanda, yeye anasema.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni watoto waliotelekezwa hao, lakini pia kuna watoto ambao mama wapo lakini wana changamoto za akili.
Mm. Mm.
Yaani kwamba kutokana na akili ilivyo hawezi kumtunza mtoto, hawezi kumnyonyesha mwenyewe mpaka umshike, tena mwingine hata kwa nguvu hataki hata kumuona mtoto, au ukae umemshikilia, au yani yeye hajui lililotendeka kwenye mazingira yake. Kwa inawezekana akawa na familia, au inawezekana hana familia, au ipo lakini haifahamiki mahali alipo. Wako mijini sasa, wanakutwa Bunazi kwa wingi, tunapata watoto wa namna hiyo, au hata Bukoba hapa mjini. Kwa hiyo hao ni jamii na ustawi wa jamii, ofisi za serikali ndio wanatuomba pia kuwatunza hao. Au labda familia ipo lakini labda mama ana sasa wale wenye Kifafa. Lakini mama anakutwa ana mimba tayari, hata kama anakaa nyumbani tena kwa baba na mama au kwa jamaa yake, lakini anakutwa ana mimba, haifahamiki mimba ameipataje. Basi na hao wanahudumiwa kwa kipindi kile cha kunyonya, halafu wanarudi kwenye familia au kwenye jamii hiyo iliyowalea. Lakini lengo kubwa ni wale mama ambao wamefariki. Lakini.
Kwamba kwenu ni kidogo, lakini sisi kwetu ni kikubwa zaidi, kwa sababu hapa watu wengi matajiri, tena matajiri kuliko hata nyie, lakini hawajawahi kujipanga labda kusema tuje hapa, lakini nyie mmeona jambo jema kuja hapa kwa ajili ya kutuona sisi, kutushibisha bila kujua kujali saumu mlionayo, mmetushibisha sisi kwa lazima hii. Tunamshukuru Mungu kwa sababu hata watoto wengine kule vijijini wanaishi labda na wazazi na ndugu, sasa hivi wanafurahia kwa kuona kesho ni sherehe ama ni sikukuu, wanakula wali, wanakula pilau, nafanyeje. Kuna sisi tunafurahi kuunganika pamoja nanyi ambao umejitoa siku ya leo. Hapo mlipotoa mbarikiwe na muongezewe tena maradufu. Lakini tukirejea katika kitabu chetu sisi cha Biblia, Yakobo anasema kwamba dini iliyo safi ni hii ya kuwajali yatima, wajane na wasiokuwa nacho. Hajasema ni dini gani, labda ni Islamiki, ni Waruteri au ni Romani, hajasema ni dini gani, lakini amesema dini iliyo safi ni hii ya kuwajali yatima, masikini, wanyonge na wasiokuwa navyo. Hivyo nipende kushukuru hata katika safari yenu. Mungu awabariki na watangulie mwendako mfike salama, lakini pia mfikishe ujumbe huu au ujumbe wetu kwamba tunawashukuru kila mtu ambaye ameguswa, ambaye ameonyesha mkono wake kutoa hiki mlichotuletea. Mungu awabariki sana sasa na siku zote. Amina.
Amina.